Kwanza ilikuwa ni kama siri, hawakutaka kabisa kuweka wazi mahusiano yao. Tulikuwa tunaona tu picha, lakini pia tulikuwa tunaona tu pamoja, hakuna ambaye alikuwa anajua kuwa wana mahusiano, bali watu walikuwa wanahisi tu kuwa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wana mahusiano. Ila leo ama siku ya leo Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wameshare hizi picha pamoja na videos kwenye ukurasa wao wa Instagram. Yani kila mmoja wao amepost na kila mmoja wao ameandika ule ujumbe wake mzuri wa kimahaba. Hem, tazama hizi video. Naomba nikwambie Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wapo Dubai, wanakula raha. Tazama hapo Hamisa Mobetto anavyompiga jicho fulani hivi la kimahaba Aziz Ki, lakini pia tazama Aziz Ki anavyojiachia kwa Hamisa Mobetto. Unajua bwana, mapenzi ya mwanzo. Hem, tazama hii Hamisa Aziz Ki akiwa ameshikilia kiuno cha Hamisa Mobetto. Unajua bwana, penzi ni kikohozi. Utalificha mara ya kwanza, lakini baadaye utakuja tutajiachia. Ehe, unajua penzi ni kitu au mapenzi ni kitu ambacho huwezi kabisa ukakitafsiri kwa namna yoyote ile. Lakini pia kwa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, kwa mara ya kwanza nadhani kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nikitazama, nilikuwa naona wanaficha kwa sababu ya watoto maybe, lakini pia ile skendo au ile story ya Aziz Ki kumzalisha rafiki wa Karen Simba kama unafahamu vizuri, lakini pia story tulizonazo kwa yule mwanamke ambaye amezalishwa na Aziz Ki, inasemekana amezalishwa na Aziz Ki, sasa hivi yuko mahakamani anafuatilia mchongo wa Aziz Ki kutoa pesa za matumizi. Lakini tukiachana na hayo, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, jamani, penzi ni shata shata. Tazama hapo Aziz Ki anavyojiachia kwa Hamisa Mobetto, lakini pia angalia Hamisa Mobetto anavyojiachia kwa Aziz Ki. Nimefuatilia fuatilia kwenye Instagram, nimeona mashabiki wa Yanga kidizani kama povu linawatoka, wanasema Aziz Ki, wejibebishe hapo alafu ufike uwanjani usifanye vizuri tutakubeba. Lakini pia wengine wanajaribu kumwambia Hamisa Mobetto kuwa makini na Aziz Ki, penzikeni hapo, lakini anapokuwa uwanjani au anapokuwa kwenye majukumu yake tunaomba umtie nguvu, unaelewa. Ni maneno tu ya mashabiki hapa na pale. Mtazama hapa Aziz Ki anavyojiachia. Yaani ukiangalia vizuri hizi video unaweza ukaona ni kiasi gani wawili hawa wanapendana. Tazama hapo. Hebu angalia vizuri. Tazama Aziz Ki aliyomshika kiuno Hamisa. Yaani unaona kabisa hawa wawili kuna mapenzi ya kweli. Though unajua mapenzi ya mwanzo mwanzo waga yanakuwaga ya moto sana. Na kwenye penzi la mwanzo mwanzo ndio muda hapo kuomba kitu chochote kile ambacho unakitaka, kwa sababu mpenzi wako atakufanyia ili mradi tu ahisi anakupenda ama unampenda. Sijui unaelewa vizuri. Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie unaonaje mahusiano haya ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, kwa sababu kila mtu anaongea la kwake. Wengine wanasema kuwa Hamisa Mobetto kafuata pesa kwa Aziz Ki, na ukizungumzia pesa kiukweli mchezaji huyu wa klabu ya Yanga Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji wenye pesa sana, kwa sababu kwa haraka haraka Aziz Ki ndiye mchezaji anayeongoza kwa kulipa pale kwenye klabu ya Yanga. Na tukiachana na hizi pesa za kulipwa kama mshahara, lakini pia anapata matangazo, unaelewa vizuri, lakini pia kuna zile motisha ambazo waga zinatoka kwa matajiri. Tajiri anaweza akakaa zake akasema Aziz Ki umefanya vizuri leo na kutumia milioni 50. Hiyo kwa wachezaji ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tukirudi kwenye tukisema kwenye swala la pesa, Aziz Ki kweli ana pesa, lakini pia Hamisa Mobetto naye ni hana hela, ana hela sana kwa sababu Hamisa Mobetto ni ambassador makampuni mbalimbali hapa Tanzania. Ana michongo yake mingi sana ambayo inamuingizia pesa kila mwisho wa mwezi. Hivyo naweza nikasema wote wana hela. Ila Waswahili au watoto wa mtaani wanasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, alafu ya mwanaume ni ya wote. Kwa hivyo pesa ambayo inatumika kwa haraka haraka au kwa hesabu za haraka haraka ni pesa za Aziz Ki. Lakini kiukweli mimi nikitazama hizi video nasikia raha sana. Nasikia raha kumuona Aziz Ki akiwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini pia unaweza kuona pia Hamisa Mobetto ni kiasi gani amembadilisha Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki alikuwa ni mtu wa kuficha ficha mambo yake, lakini tazama sasa hivi yuko open. Lakini pia hii kibiashara inaweza ikawasaidia kwa sababu the more watu wanavyozidi kukuongelea kwenye mitandao ya kijamii ndivyo ambavyo hata namba zako zinazidi kuongezeka, hivyo inawavutia makampuni kukufuata na kufanya kazi na wewe, kwa sababu wanaamini kama ukiwatangazia biashara yao ama kampuni yao, Basi lazima watapata numbers nyingi sana, kwa sababu at the moment tunaongelewa zaidi. Na kiukweli hizi video pamoja na picha zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anafurahia. Wengine wanasema kwa nini sasa walijificha hapo mwanzo, kwa nini wasingeonyeshana mapenzi yao? Lakini yote kwa yote, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki nadhani wameona huu ndo wakati muafaka ama wakati mzuri wa ku expose ama wa kuweka wazi mahusiano yao. Bana, hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie chochote kuhusiana na mahusiano haya ya Aziz Ki. Wengine wanasema yana muda basi, Hamisa Mobetto atamwacha tu Aziz Ki, hana muda mrefu. Wewe je, unasemaje? Unadhani ni kweli hawana muda mrefu wataachana? Tuambie hapo chini kwenye comment, alafu sisi tutakujibu. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Kitu ambacho natamani kuona kwenye hii video hapo, tamani Hamisa Mobetto ambusu pale kwenye lips na nini, au Aziz Ki amkisi Hamisa Mobetto kwenye lips. Lakini yote kwa yote, sisi tumepostiwa hiyo video, hujui usiku ni mrefu sana, alafu watoto wadogo wanakuwa wameshalala, ndipo ambapo watu wazima wanafanya mambo yao.